Wewe unajua umeshtakiwa wewe?
Ha?
Alex Mwakideu, unajua umeshtakiwa na Burale? Unajua Burale amefile kesi na anataka umlipe 20 million akishinda hiyo kesi.
Eh?
Do you know that umeshtakiwa wewe?
Mwashumbe, acha nikwambie ukweli ndugu yangu.
Ehe, no, unajua umeshtakiwa?
Nimeshtakiwa.
Umeiona kwamba umeshtakiwa na Burale?
Nimekuwa served.
Na si wewe peke yako, ni wewe and your sister Rosina Mwakideu. Do you know that?
We have been officially served.
Uko na 20 million.
Sina.
Sasa anza kutafuta.
Right guys, once again welcome to our YouTube channel manze. So imekaa mbaya bwana, imekaa mbaya. So actually officially Alex Mwakideu has been served. Manze, imagine hii ni story, one of the biggest story imekuwa ikitrend hii wiki ni hiyo story ya Mwakideu na sister yake, ambayo Mwakideu alifanya podcast pale na sister yake, na sister yake akatoa a lot of information about their marriage with one pastor by the name Robert Burale. So apparently Robert Burale went to the court and served them. Na si ati amewasue tu peke yake, amewasue fine ya 20 million manze. Wa 20 million bwana. So actually a lot of things imekuwa ikihappen, hii story imekuwa ikitrend for so long, na Mwakideu alisema the interview didn't know about those information, and alisema ati that interview really really affected him. If you didn't see that clip, of course I got you. Check it out.
Affected sana na interview yake dadangu. Sina kudanganya.
Okay.
It has affected me big time. Maanake nashangaa huyu ni dadangu. Alafu mbona uniambii? Yaani hukuwahi kuniambia. Hukuwahi kuongea na mtu nyumbani. Yaani huko tu red flags umeziona. Huzitaki na bado ukaingia.
Na bado ukaingia katika comments, maanake ni kitu ambacho kiko sana katika mtandao.
Anisikitisha sana. Naam.
Katika comments ukifuatilizia sana, it is like 99.99% ya dada zetu they go through that the same journey.
Ndio. The same journey.
Na wengi wao ukisikia vile wanavyozungumza wanasema, by the way, hata pia mimi, my brothers and my father, my mother, they don't know, hakuna, hawajui chochote kuhusu
Apparently I don't know a lot about court and suing and all that, hiyo mambo na kesi I don't know, but where ina ni ngumu bana, hii ni ngumu. Maybe Mwakideu sister Rosina Mwakideu is alikuwa right, but this is the chances of Robert Burale winning this case is very high because there is a lot of evidence. Yani evidence iko kwa YouTube, evidence iko TikTok, everywhere. But apparently maybe sister Mwakideu hana hiyo evidence hizo vitu zenye alikuwa anasema. So hii kesi it's very very tricky because it's actually something that happened 13 years ago. So this thing is crazy. Manze, ni kama Mwakideu itabidi ameanza kutafuta 20 million. That's what I'm thinking. Wakenya by the way, msininyonge kwa comment section.
Mission.
Aha.
Officially Mwakideu amekubali ya kwamba amekuwa served na ile sue kutoka kwa bwana Robert Burale.
Kwamba oh.
Paybill number come through.
Ay, tutasimama na yeye lakini naona tukifika hapo kama saba hizo tutachanga, lakini Burale kubali lipa mdogo mdogo.
Bwana we.
Tuanze by December tukupige mita zako 7. Next year tukuangalie kama 3 4 by kama mwezi wa 7 wa 8 tutakumalizia hapa 2027 Ruto kama anataka two term ndio tamaliza, lakini ukisema za haraka pamoja au tatumaliza lao.
Ndio. Ndio.
Ai tauza kila kitu. We.
Kwa hivyo nasema ya kwamba bwana paybill ianze ku come through.
Hey.
Nasema tukikusanyana sote hivi tuna raise kama ngapi?
Eh? Yaani sasa hivi za haraka haraka tukipata mkono wa Jalango hatukosi 7.
Za haraka haraka za ghafla bin vu. 7.
Tutamwanza nazo.
Hizo 13 kidogo tupatie mpango wa kulipa mdogo mdogo.
Subiri subiri, tujipange, tujipange jamani. Hey! Burale nawe. Wewe unajua kazi za redio zenyewe haziko vile. Tunajua watangazaji wanahangaika. Bora atufanya hivyo Burale. Mungu yupo.
Mungu yupo bwana.
Atatusaidia.
Ngai wa watu wanaitwa Robert Burale, Robert R. Kelly. Si watatuua na madem. Hey, unakumbuka Robert Burale akisema I go to stripper club and they love me. They love me. Oh yeah, they sit on my lap and something start moving. Guy, Burale. Hao watu wanaitwa Robert watatuonyesha mambo, but anyway, Burale, unatoa audacity wapi ya kusue your ex-wife? Unajua ex-wife yako ako na information kubwa sana. Unajua alifungua hivi laptop, ako na mijurusi. Akaona mijurusi, akaona watu wananyaduana mijurusi na mijurusi. Sim tu, imagine. Sasa ako na information nyingi sana na hata haku disclose vitu zingine. Sasa imagine ukimsue, akuje hapa disclose kila kitu aseme. Sasa bila hata kuogopa. Alafu guy 20 million guy na Burale, hata wewe Burale unanifurahisha. 20 million. Hey, umeona chobo ya pesa pia. Guy, wewe na pesa wewe. Wewe hata sijui kama ni wewe ni Mluhya, wewe ni Mkikuyu. Wewe na pesa, wewe ni mkali. Si hata at least ungewasue 5 million, hata 5 million ama hata 3 million, 20 guy. Yeah, Burale. But anyways, it is what it
Kuambia imekaa mbaya. Ni kama Wakenya itabidi tumecheza kama sisi pale kwenye paybill number manze, tuokoe ndugu yetu bwana. Cause imekaa mbaya. Hata hiyo video though imeenda, hata imepata views almost iko 700,000 views na bado inaenda, but hata sidhani kama inaweza kuwa imetoa hiyo hata not even a quarter of that money. That money is a lot bwana. 20 million. Watu wengine wanasema ati because Burale is a pastor, you should have forgiven the wife and Mwakideu. But it is what it is, manze guys. What do you think about the same story? And of course, Rosina Mwakideu, the sister of Mwakideu, had something to say on that same. He had something to say about being sued, but actually, what he actually used saw a lot of parables, so I didn't really get. But let me just show you a clip of what he had to say about the same story.
Can we talk for a minute? Let's talk about this woman in the Bible whose story is of 12 years. 12 years of pain, 12 years of shame, 12 years of suffering silently, 12 years of being stigmatized, 12 years of hiding. This woman, in those 12 years, not only did she lose her source of life because of bleeding, she lost her resources, she lost her identity, she lost a sense of belonging, she lost so much more in that time. And let me tell you what was happening in that time while she was losing all of those things. People were going about in their life, business as usual, and isolating her and looking down upon her and whispering things about her. After 12 years, the same woman had an encounter with Jesus.
Apparently, both of them are people of God, bana. Rosina Mwakideu is a minister and gospel singer, and Robert Burale is a pastor. So I think they should solve this thing amicably. Manze, labda waforgiviane, because the Bible actually said that we should forgive each other. That's what I think. That is the only solution hapa, because this drama. And of course, tell us what you think about it down there in the comment section. Don't forget to subscribe. Don't forget to support this YouTube channel. Goodbye.